Mambo vipi? Kama kawaida tunakwenda kuzungumza michezo. Langu jina Cosma Constantino, CEO presenter wa michezo. Wao wanasema wakali wa mambo hizi. Na lazima nijifagilie kwanza. Niko sambamba na Mudi Beka hapa tuzungumze la kimichezo, nyota wa JKT Tanzania. Tuko hapa ndani ya dimba la Meja Isamuhyo tuzungumze naye kile ambacho kimetuleta siku hii ya leo hapa. Bwana, mambo vipi?
Ah, poa sana mzima.
Mzima kabisa, kwema?
Kwema, alhamdulillah, yuko poa eh?
Niko poa, umependeza.
Asante.
Na bako shinga?
Ah, kawaida tu bwana.
Kawaida wapi ya lobi, nani wapi hiyo inaitwa?
Kawaida tu hizo.
Lobi wani fashion.
Hamna zawadi tu.
Baby au nani?
Zawadi tu, elewa zawadi.
Nataka nijue kutoka wapi, kwani vibaya?
Hamna zawadi tu.
Kama nimejua ni zawadi, sasa sijui ilikotoka. Mama, baba, baby au mke.
Future.
Future huyo baby, mke.
Sawa.
Hongera sana. Mna raha sana. Unajua ukishaona una mke anakukumbuka, bidi ushukuru.
Na sisi tunawakumbukaga.
Yaani nyinyi ndo kazi yenu wenyewe mnatukumbukaga, lakini sisi kuwakumbuka. Ukiona mwanamke akukumbuka mheshimu.
Basi sawa, mimi nitaendelea kumheshimu.
Interview akiona mke wako atafurahi sana.
Nampenda pia.
Hongera sana. Hebu natuambie namna ambavyo msimu huu umekwenda kuanza ligi kuu. Unaizungumziaje kiujumla ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu?
Ah, ligi ni mzuri. Mzuri pia ni ngumu. Tumeanza vizuri kama timu na kama wachezaji baadhi pia wameanza vizuri. Kwa hiyo ni mwendelezo tu, tunaomba Mungu tuendelee hivi. Mimi naamini kila kitu kitakaa sawa, tutafikia malengo yetu.
Mudi Beka Mohamed.
Mohamed Bakari.
Nimekwambia mwanzo hili jina.
Nimefupisha.
Mimi hili jina kwangu linanitiaga mashaka.
Mohamed ni Mudi, Bakari ni Beka. Nimefupisha na ili jina hili baba yangu mwenyewe ndo kani baba yangu yani mwenyewe bwana Mudi Beka, Mudi Beka, Mudi Beka, Mudi Beka.
Ndio ikakuita Mudi. Babako kana alikuwa msela.
Alikuwa mchezaji wa zamani.
Ndio maana.
Yeye sasa jina lake ni Bakari Mohamed.
Okay.
Sasa alikuwa anatumia jina la Mohamed. Mohamed mara nyingi Mohamed, Mohamed. Kwa sasa mimi sasa kuweza kuleta mantiki nikawa natumia Mudi Beka.
Mudi Beka ambapo wewe unaitwa Mohamed Bakari.
Mohamed Bakari. Babangu mimi ni Bakari Mohamed.
Vice versa is true.
Yeah.
Ndio hii sasa. Bwana, hongera sana kuwa na baba ambaye mnaendana, nakwambia baba mcheshi, raha sana.
Ah, kabisa namshukuru, ananisupport, ananijenga. Namshukuru sana.
Na inawezekana nguvu kubwa ama sapoti kubwa na ni baba kwenye familia, ni kwenye nini nakwambia mbio za soka.
Familia wote kwa ujumla. Yeah, nahusika kwa namna moja au nyingine kwa sababu tangu niko mdogo yeye ndo mtu wa kwanza kuona kama huyu ana kipaji. Kwa hiyo akawa ananichukua ananitrain, japo nilikuwa sipendi mpira, lakini
Wewe hivi inawezekana kwamba ulikuwa upendi mpira? Mimi najuaga labda nilikuwa sipendi kusomea ualimu. Nimelazimishwa nimesomea hadi mpira unaweza ukawa upendi na uka adapt.
yani sio udogoni udogoni. Nilikuwa naona kama da sijui itakuwaje yani na mpira, nilikuwa na mazoezi yale.
Unajua nacheka nini? Nakwambia una enjoy. Muulize una enjoy nini?
Wale unaona watu wa matani sana.
Nakwambia una enjoy wakati unapigwa jua.
Ah, wataweza wale. Wale pale kuna Bausi, kuna Maka, kuna Blai pale.
Kuna nani?
Bausi, Maka na Blai. David Bausi pale.
Korofi zaidi nani pale? Kwa nini Bausi? Bausi hivi maana naona ndo amepiga makelele.
Ndio akili hana yule chizi kabisa, yule Mpemba yule hana akili.
Okay, sawa. Tuambie bwana, malengo ya JKT Tanzania msimu huu yakoje? Na nyinyi kama wachezaji mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba mnasapoti malengo ya timu?
Malengo ya timu ni kufikisha nafasi 4 za juu. Malengo ya timu, na tulikaa vikao na viongozi na kila mchezaji pia na malengo yake. Of course kama mimi pia nina malengo yangu, japo kuna vitu kidogo vimetokea, lakini naamini ni pati ya mpira. Pati ya mpira, lakini naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kila kitu kitakaa sawa. Lakini malengo yetu kufikisha nafasi 4 zile za juu, yani namba 4 kwenda juu. Kwa hiyo kwa maelekezo ya mwalimu na kwa juhudi za wachezaji, mimi naamini kila kitu kitakaa sawa.
Na unaona kabisa dalili hiyo ipo kwa ushindani unavyotazama.
Ya dalili ipo kwa sababu wewe unaona bwana tunavyocheza JKT.
Mechi ya mwisho mmeshinda na KMC.
Tumeshinda, tunashukuru Mungu.
Na mmeshinda mkiwa ugenini.
Ya ugenini. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana.
Hongereni sana. Lakini malengo ya Mudi Beka inabidi niite hivyo. Natamani kuita Muhammad.
Malengo ya Mudi Beka bwana, kufanya kwanza vizuri katika hii season na pia kuweza kufikisha at least hata magoli 10, 12 ni malengo yangu nimejiwekea, lakini naamini inawezekana na itawezekana ili mradi niweze kuisaidia timu yangu.
Okay, sawa. Na swali moja hivi. Nimezungumza pia na wengine before. Sitamtaja jina ni nani, lakini asilimia kubwa majibu yake yamekuwa ni negative. Nimezungumza kuhusiana na swala la namba, hasa ukiwa unakinzana na namba hiyo, wao wanaitwaga ma professional player. Nikisema hivyo unaelewa?
Nishakuelewa.
Ehe. Anasema kitu ambacho kilimuumiza. Najua hapa professional player hawapo kwa JKT.
Yeah.
Huko ambako umewahi kupita. Hicho kitu ushaikutana nacho na kikakuumiza kweli? Yaani unakosa namba sio kwa sababu ya uwezo uliokuwa nao, bali tu ni kutokana na huyu ni professional, mchezaji wa kigeni huyu, analipwa pesa nyingi.
Mimi sijabahatika kukutana nao. Mimi sijabahatika. Sababu mimi kwenye safari yangu ya soka sijabahatika yani kuanza na yani bado sijafika katika hiyo level.
Unakutana tu kama hapa JKT wote sisi ni unasema wote hapa ni Watanzania.
Watu wa Bongo, tumetoka Bongo.
Hebu niambie lugha huko kambini huwa zinakuwaje? Yaani mmekaa bongo wa bongo. Na tunajua huko mtaani tukikaa bongo kuna kuwaje.
Masiala mengi, masiala mengi, masiala mengi sana, tunataniana sana.
Kambini kukoje? Maana wote lugha moja.
So unajua tukikaa watu, ujue ukishakaa kwenye group la watu wengi, of course wachezaji kama watoto yani. Yani masiala mengi, mambo yanakuwaga mengi, lakini ikifika muda serious watu wako hapo serious.
Kiufupi mna enjoy kuishi maisha yale ya Watanzania tu.
Yeah, tuna enjoy, tuna enjoy, tuna enjoy sana.
Hatari sana. Naomba mzungumzie kocha Ahmad. Ni kocha au mwalimu wa namna gani? Unamwona kwa msimu unaoenda sasa tena yuko bado JKT, anadumu kwa muda mrefu sana. Lakini kipi ambacho kinafanya mpaka leo wachezaji mkamuelewa na mnaonyesha kumsupport kile ambacho anawafundisha?
Mimi nitamuongelea neno moja tu, afu sitotia tena neno lingine.
Ndio hilo hilo.
Mzazi.
Oh, hapo no comment.
Yaani mzazi, nikishamaanisha mzazi, yani wewe nadhani unaelewa.
Imeeleweka. Mtu akishakwambia sasa amekwambia babangu mzazi.
Yaani ni mzazi.
Ni kama ulivyosema babangu alikuwa anacheza Simba, ni baba mzazi.
Mzazi basi. Yaani mwalimu ama mimi namuita Ba Amadi.
Bamadi. Maana kumefupisha baba. Kama ulivyofupishwa Mohamed Mudi.
Yeah, mzazi. Kwa mzazi ana play part kila sehemu.
Okay sawa. Okay.
Kwa hiyo mimi kwangu mimi namuita mzazi. Na nataka wachezaji wengi kuwauliza mzazi yani. Kwa hiyo unajua mzazi anakuwa na mambo mengi, kwa hiyo unakuwa na enjoy yani. Yeah.
Kwa hiyo kifupi mzazi amekutana na watoto, alafu watoto wenyewe wa kibongo.
Na tunampenda.
Kumbe.
Yeah, nampenda. So unaona watu wanapopambana bwana.
Ndio.
Kwa hiyo yani bwana ni mzazi wetu bwana, mzazi sana.
Okay, lugha ni moja.
Lugha moja, na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea mtu kama huyu katika soka la Bongo. Walimu wachache sana wapo kama yeye. Kwa hiyo Mungu azidi kumpa afya njema na yeye pia aweze kufanikisha malengo yake.
Hivi kumbe huwa kauli ile ya kusema kwamba makocha wa yani kuna kocha unakuta yani hayakubaliki kwa wachezaji, huwa inatokea eh?
No comment, lakini
Wewe kama mchezaji hujawahi kutana nayo?
mimi sijawahi.
Maana unakuta kuna wengine anakuambia hivi yani wachezaji wamemfungisha kocha afukuzwe.
Hiyo mimi sijawahi, kwangu mimi sijawahi. Labda kwa watu wengi, lakini mimi sijawahi kufanya jambo hilo au tangu naanza soka sijawahi.
Na hujawahi kuliona.
Sijawahi kuliona.
Sasa unapotazama sasa msimamo wa ligi kuu, comment yako.
Watu wajipange, JKT sio masiara.
Wewe.
Watu wajipange.
Watu wajipange.
Wajipange, JKT sio masiara.
Na mnakuja kivingine.
Tuna malengo, of course tuna malengo. Kwa hiyo alokuwa ndani mzuri, alokuwa nje mzuri, alokuwa jukwani mzuri. Kwa hiyo watu wajipange.
Mmeanza msimu huu kukutana kwanza na Simba. Msimu uliopita mlianza kukutana na Yanga hapa hapa. Wakwambia Yanga alikalia. Alishindwa hapa kupeta kupata alama, lakini msimu huu Simba mpata alama. Pengine tutarajie nini mnapokwenda kukutana na Yanga katika mchezo ujao? Nataja timu hizi ni kwa sababu timu ambazo na nyinyi na bila shaka maandalizi yenu huwa mnafanya maandalizi ya hali ya juu.
Wajipange.
Wajipange kama sisi tutavyojipanga na wajipange kwa sababu mpira si mchezo wa wazi bwana. Mwalimu ana mbinu, akitupa mbinu, maelekezo, sisi tunaenda kufuatisha maelekezo. Kwa hiyo wajipange na sisi tutajipanga.
Okay, sawa sawa. Bwana, shukrani sana bwana Mudi Beka. Mohamed Bakari. Unaona hadi nimechapia.
Bakari. Mohamed Bakari. Mmoja basi wewe usipate tabu. Wewe ita tu Mudi Beka.
Hiyo Mudi Beka hiyo mimi sitaki. Sio kwambia na historia.
Basi wewe ita tu Mohamed Bakari.
Kameramani tunamaliza. Uko busy? Bwana, huyo ni Mudi Beka ama unaweza kumuita Mohamed Bakari kama yeye ambavyo amejifupisha, lakini anasema babake mzazi ndiye alifupisha hilo jina, lakini pia alikuwa ni mchezaji babake, ndio maana wa zamani, ndio maana ukiona mzazi amekupa jina la Mudi Beka utajiuliza kwa nini ni Mudi Beka? Mimi nilijua nikasema babako alikuwa msela. Bwana, hii ni Bwigane TV, hakikisha una subscribe, comment na kulike. Karibu.